Sawa sawa. Hii ni nani? Hii ni okra bamia. Hapa tayari baada tu ya siku 3 au siku 4 unaanza kuvuna. Kwa hiyo inaendelea mwanzo mwisho, siku hadi siku.
Unavuna kwa miezi mingapi?
Wow, tegemeana sasa na utunzaji, lakini muda mrefu. Ndani ya mwezi, ndani ya wiki 3 unaanza kuvuna, ndani ya wiki 3. Kwa baada ya wiki unavuna. Kwa hiyo baada ya ndani ya mwezi mzima, ndani ya wiki moja siku 3 unavuna, siku 3 unavuna, siku 3 unavuna.
Labda nikuulize kitu kimoja.
Naam, ndio.
Sisi kama viongozi wa serikali tumepata
Ndio. Tusaidie. Ndio.
mpe tu kijana wangu hapo atakuwekea vizuri tu.
Aja aleta.
Sisi kama viongozi wa serikali tunakuwa na changamoto sana kutoka kwa wananchi.
Ndio.
Wananchi huwa wanaamini kwamba taasisi mbalimbali ambazo zimeshapitishwa na serikali, hasa taasisi za mbegu,
Sawa.
zinazingatia sana ubora, lakini mara nyingi wananchi wanafika ofisi za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hata maafisa kilimo, wakurugenzi, wanalalamika ubora wa mbegu, na limekuwa sasa hivi ni tatizo sugu.
Sawa sawa. Wa mbegu. Tatizo.
Wananchi wananunua mbegu, wanakwenda kupanda, matokeo yake muda waliotumia, fedha waliotumia, lakini matarajio yanakuwa ni madogo. Sasa ni nini hasa inapelekea makampuni ya mbegu ambayo mengine yashakuwa approved na serikali kuzalisha mbegu ambazo hazina ubora wa kutosha na kusababisha hasara ya muda wa fedha na kukatisha tamaa wakulima wetu?
Ni kweli.
Sisi kama viongozi na hasa Mheshimiwa Rais anazungumzia kilimo ni biashara.
Amina.
Sasa hivi hakuna mazao kusema haya mazao ya chakula, haya ni ya biashara. Kilimo chenyewe ni kilimo biashara.
Biashara. Sawa.
Tunaunganisha sekta ya kilimo na biashara kwa sababu tunafahamu kwa mahitaji ya kidunia kwenye chakula ni makubwa. Ni biashara ya ukubwa tuseme kama ya nne. Ukianza biashara ya kwanza kubwa duniani ni mafuta, biashara ya pili silaha, biashara ya tatu madawa, biashara ya nne ni chakula.
Sawa. Sawa. Kilimo. Sawa sawa.
Sasa tukisema chakula biashara, tunahitaji kuwe na mbegu bora ambazo mkulima akienda kuzipanda anakuwa na uhakika nao kwamba atavuna yale matarajio yake atayapata, labda tokee kitu kingine, sio udhaifu wa mbegu.
Sio mbegu wa mbegu.
Kwa hiyo kama kiongozi kwanza na laani kama kampuni kama hayo ambayo, na kwa kweli sheria zipo kali ambazo zinaweza kuondoa hata kwenye mfumo wa uzalishaji wa mbegu, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu inakuwa kama laana kwako, kwa sababu huwezi kupata tu wewe, usimfikirie yule ambaye anakupatia.
Wa mbegu na usambazaji. Laana. Amina.
Ila kwenu hizi seed tumefurahishwa, vipando vizuri, maelezo mazuri, na kutakia kazi njema.
Asante sana.
Okay.
Majina naitwa Makai Elias, mwanachama kampuni ya AIC Seed. Na washauri wakulima kuchangamkia sana bidhaa za AIC Seed kwa sababu ni bora na zinatija kwa mkulima. Ili kutekeleza dira ya maendeleo 2050 lazima kikubwa zaidi uchukue mbegu za AIC Seed sababu zina ubora kwa mkulima na zina faida kubwa sana kwa mkulima.
Mbegu mlizonazo?
Mbegu tunazo, tuna mbegu mbalimbali, tunayo broccoli ambayo ni hybrid F1, tunayo tikiti Kagera F1, tunayo tango Pluto F1 pamoja na nyanya inatoa polo ambayo inavumilia mnyauko, hainyauki kabisa.